Asante sana Baba Michael, paroko wetu hapa Cathedral, umesema vema. Leo nitalala vizuri sana hakika. Mpendwa sana Baba Kibozi, askofu msaidizi, wapendwa mapadre, watawa, viongozi, familia ya Mungu Kristo, tumaini letu, naungana nanyi kumshukuru Mwenyezi kwa makuu aliyotujalia. Kwa kweli tunawahitaji sana wa vijana sana tu. Kwa hiyo naomba tuseme asante kwa Mwenyezi wote, asanteni sana. Tumshukuru Mwenyezi kwa hilo, nisaidieni kushukuru. Kinapomshukuru Mwenyezi, na washukuru pia vijana kwa uvumilivu wao. Safari haikuwa rahisi, lakini basi kwa sababu walivumilia wamefika. Pamoja nao na washukuru wazazi ambao baada ya kuona chembe ya wito ndani ya vijana hawa mliwasaidia mkawasindikiza, wakaona mifano mizuri kule nyumbani, na ndio maana wakaweza kuomba kuja seminari, na hatimaye ile chembe aliyoweka Mwenyezi ndani yao leo ikakamilishwa. Asanteni sana wazazi na hongereni sana. Nawashukuru walezi ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuwalea hawa vijana, na Baba Gele ambaye ndio mlezi kiongozi. Baba Gele, naomba usimame wa kuone wageni. Huwa halei peke yake, kuna kamati kabisa, timu ya walezi. Tuna Padre Leonard Mosha pamoja na Padre Joseph Kazi Kunema. Naomba msimame na ninyi please. Shukrani sana kwa kazi hizo nzuri mlizozifanya. Sasa wapendwa wazazi, pamoja na kuwashukuru, naomba niwaeleze jambo moja. Hawa vijana, padre na shemasi, ni wa kanisani. Sasa ni wa kanisani. Maana yake nini? Yote mazuri yatakayotokea katika maisha ni kanisani, na hata wakipata homa ni wa kanisani. Usije ukasikia mtoto wako ana homa ukasema nipeni huyu padre nikamlee nyumbani nikamtunze, sio wakako tena. Tumeelewana wazazi? Hilo tatizo tunalipata sana, ndio maana naomba niliseme leo. Ni wa kanisani, awe ni mtawa, awe ni padre, awe nani, brother, sister, akishaingia kanisani ni wa kanisani. Ni wajibu wetu sisi kumhudumia. Naomba hilo liwe vizuri na liwe vizuri sana kwa kila mmoja wenu. Wenu mashemasi, Baba Kibozi ameeleza shughuli ambazo mnatakiwa mfanye. Sasa mimi nawaeleza waumini kile ambacho shemasi haruhusiwi kufanya. Mwisho wa siku inakuja ni pale pale, lakini inanipunguzia maswali ninayoulizwa mengi kutoka kwa walei ninyi. Huyu shemasi anaruhusiwa hiki? Sasa ni hivi, ambacho haruhusiwi shemasi ni kuadhimisha misa. Japokuwa mahali fulani waliwahi kumdanganya shemasi akaadhimisha misa ikawa ndio mwisho wake. La pili, haruhusiwi kuungamisha. Usije ukamwona shemasi anatembea tembea hapa kanisani ukamshika msho, ndio kaniungamisha. Haruhusiwi. Usimwambia mbona unafanania padri, wewe niungamishe tu, sitasema. Haruhusiwi, tumeelewana? Na la tatu, haruhusiwi kutoa sakramenti ya mpako kwa wagonjwa. Anaweza kupeleka komunyo pamba na kadhalika, lakini haruhusiwi kuwapaka mafuta. Kwa hiyo naomba msiwape kishawishi wakafanya kile ambacho hawaruhusiwi. Mengine yote wanaruhusiwa, kubariki nyumba, sijui nini, msalaba, sijui medali, yote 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 wanaruhusiwa. Nimejibu maswali yenu naamini. Kwa padri rais mnajua. Sasa basi, hawa waheshimiwa wanakwenda wapi? Shemas Damian Yeye anarudi shuleni, bado lazima arudi Peramiho kumaliza miezi yake iliyobaki ya masomo. Tunamtakia safari njema. Shemasi Joseph anakwenda kwa Baba Luambano, anakwenda Nkuhungu, na kule mimi na Baba Luambano tutampangia kazi. Nimesema ni mimi na Baba Luambano, mmenisikia vizuri sawa eh? Padri mpya Makishe anakwenda kumsaidia baba nani? Mapi seminari kuu Bihawana. Hiyo nakutakia safari njema kule Bihawana ndugu yangu, bado tuna mapengo kule. Ndio maana nimefurahi paroko aliposema kwamba tuombe miito zaidi, tuzibe mashimo kwa wingi zaidi. Kwa nafasi hii naomba nifafanue tena jambo lingine ambalo nalo limekuwa nikiulizwa mara nyingi kuhusu nafasi ya Baba Kibozi. Yeye anashughulika na nini jimboni? Yeye pamoja na uchungaji nimemkabidhi mambo matatu makubwa. La kwanza ni masuala mazima ya katekesi. Ukiwa na lolote linalohusu katekesi, kufundisha dini, sijui nini nini, mnamwona baba. Sana sana kama hayupo ndio uje kwangu, lakini kama yupo unakwenda kwake. Kazi ya pili niliyompa ni kushughulikia vyama, kuanzia waka, wawata, utoto, vijana, watoto wadogo, yote Moyo Mtakatifu wa Yesu, sijui Legio nani, yote unakwenda kwake, isipokuwa UMAWATA, kwa sababu mapadri bado wanabaki chini yangu, pamoja na seminari kubwa na seminari pia ni chini yangu. Kwa mapadri, ukiwa na shida mnakuja kwangu. Tuonane vizuri, sawa eh? Kazi ya tatu ni kushughulikia masuala yote ya ardhi. Kwa hiyo ukiwa na lolote linalohusu ardhi, naomba muone yeye. Nadhani tumeelewana. Hayo matatu nimemkabidhi yeye na iwe hivyo. Baada ya kusema hayo, basi naomba sasa ni pongeze wale wote ambao wamekuwa parokia mwaka jana na kupewa mwaka huu, na niwaambie wale wanaojiandaa kuwa parokia wakazane sana ili na waweze kuwa parokia. Wanajifahamu na kwa wakati wake tutawatangazia. Nimalize kwa kufanya uhamisho mmoja tu. Mmoja tu. Baba Sinya, naomba usimame. Nyosha mikono, Mungu akuone vizuri na akubariki. Kuanzia leo unakuwa mkurugenzi wa miito. Na Baba Jele unakwenda kushika nafasi ya Baba Sinya alikotoka, unakwenda Mtera kwa paroko. Baada ya hayo na washukuruni tena, asanteni sana mapadri kwa kufika kwa wingi. Naomba mapadri mnaofanya kazi ndani ya jimbo la Dodoma, mnaofanya kazi ndani ya parokia za Dodoma, baada ya misa.